Mtazamaji wa PDK Generation, karibu kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya, na kwa siku ya leo makala yetu inakwenda kufocus kwenye dawa ambazo zinaruhusiwa kuwekwa kwenye duka la dawa muhimu DLDM ama ADDO, zile Accredited Drug Dispensing Outlets kwa kifupi ADDO, au kwa jina la Kiswahili duka la dawa muhimu au DLDM. Mtazamaji wa PDK Generation, jambo la muhimu kuzingatia hapa ni kwamba ADDO hizi ama DLDM zinapaswa kuwa kwenye maeneo ya vijijini ambako upatikanaji wa dawa huwa ni mgumu, kwa maana ya hakuna pharmacy. Kwa hivyo namna ya Mtanzania kupata zile dawa ambazo ni muhimu inakuwa ni changamoto na hazipaswi kabisa kuwa mjini. Hizi DLDM ama ADDO hazipaswi kuwa mjini ambako tayari kuna pharmacy na upatikanaji wa dawa sio mgumu kama ilivyo kwa maeneo ya vijijini. Kwa hivyo zile dawa muhimu, ndio maana haya maduka yanaitwa maduka ya dawa muhimu. Kwa hiyo zile dawa muhimu ambazo zimeainishwa na mamlaka ya dawa na vifaa tiba na zinasimamiwa na mamlaka ile pamoja na Pharmacy Council, nitakwenda kukuonyesha namna ya kupata ile orodha, kwa sababu wengi wamekuwa wakiuliza ni dawa gani ambazo zinaruhusiwa kuwekwa kwenye duka la dawa muhimu, au wengi wamekuwa wakifungua haya maduka halafu hawafahamu aina ya dawa ambazo wanatakiwa kuziweka mle, au wanafahamu lakini wakati fulani wanajisahau. Kwa hiyo leo nitakwenda kukuonyesha namna ya kupata taarifa hizi. Sitakutajia tu, hapana, nitakuonyesha pia namna ya kuweza kupata taarifa hii ambayo ni ya dawa ambazo zinaruhusiwa kuwa kwenye DLDM au ADDO. Mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii, na kusihi sana uweze kusubscribe hapo, lakini share ujumbe huu kwa ndugu jamaa na marafiki, ili nao waweze kupata taarifa hizi ambazo ni muhimu sana na ni za kwenye sekta hii ya afya peke yake, ambazo tunaziweka kwenye channel hii ya PDK Generation. Bila kupoteza wakati, twende moja kwa moja tukaone orodha hii, lakini tuone pia namna ya kuweza kuaccess, kuipata orodha hii pale unapokuwa na internet pamoja na kifaa kinachoweza kukuwezesha kuingia kwenye websites. Karibu.
Oh yeah, mtazamaji wa PDK Generation, ili kuweza kuona orodha ya dawa zinazoruhusiwa kuwekwa kwenye duka la dawa muhimu ama DLDM, ambalo pia inajulikana kwa lugha ya Kiingereza kama Accredited Drug Dispensing Outlets ama ADDO. Tutafanya procedure hizi hapa, tutafuata steps hizi hapa. Cha kwanza tunahakikisha tu tuna kifaa chetu cha kuweza kuingia kwenye browsers, kuingia kwenye website kwa kutumia browser. Kwa hivyo browser ambayo mimi natumia hapa ni Google Chrome, and then ukishakuwa nacho hicho inapaswa uwe na internet, and then moja kwa moja tunakwenda hapa kwenye address bar. Unaweza uka search Pharmacy Council kwa namna ambavyo unataka wewe, lakini mimi kwa wakati huu ngoja niandike address ya Pharmacy Council hapa, web address yao ambayo itanipeleka moja kwa moja kwenye website ya Pharmacy Council. Kwa hivyo nitaandika www.pc.go.tz. Kwa hivyo unaweza ukaandika hivyo kwenye kifaa chako unachotumia. Andika address hiyo kwenye address bar pale juu www.pc.go.tz, and then ukimaliza una enter tu pale. Ukienter, kama una connection nzuri ya internet, moja kwa moja itakuja hii page ya ama website ya Pharmacy Council. Utakachokifanya ili kwenda kwenye hiyo orodha ambayo ndo tunataka kuiangalia kwa leo, maana yake utakuja hapa kwenye downloads, halafu utakuja kwenye regulation and guidelines, utabonyeza hapo.
Ukishabonyeza hapo, unachotakiwa kufanya ni kushuka. Hizi document na guidelines ziko, hizi documents ambazo ni regulation and guidelines ziko kwenye makundi mengi mengi. Kuna Pharmacy Act wamekuwekea pale, and then kuna regulations ziko nyingi sana hapo amekuwekea, halafu kuna guidelines. Kwa hiyo ukifika kwenye kipengele hichi cha guidelines, shuka taratibu, shuka taratibu, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Ya tano pale unaona inasomeka ADDO Medicine List, ambazo hii list ni inatoka kwenye GN namba 63 ya mwaka 2015, na hii GN ilitolewa na TFDA wakati huo, ambao kwa sasa inaitwa TMDA, ndio ambao walitengeneza hii list ya dawa ambazo zinaruhusiwa kuuzwa kwenye duka la dawa muhimu. Kwa hivyo ukishafika hapa, wewe njoo kwenye kaka alama ka PDF hapa, bonyeza hapo. Ukibonyeza utakutana na hii document. Sasa ukishakutana nayo, kama unataka kusave, there's a way unaweza ukaisave kulingana na device unayotumia. Hii document unaweza ukaidownload, unaweza ukasave vile vile. Inategemea tu na device yako ambayo unaitumia. Kwa hiyo hapa ukiangalia unaona hii ni orodha ya dawa zinazoruhusiwa katika duka la dawa muhimu au ADDO, na imetoka kwenye kanuni ya the Tanzania Food, Drugs and Cosmetics Scheduling of Medicines Regulations 2015, ambazo hizi ni kwenye gazeti la zitangazwa kwenye gazeti la serikali namba 63 la mwaka 2015. Kwa hivyo unakuta dawa zote hizi hapa wameziandika. Kuna dawa zisizohitaji cheti cha daktari ambazo kwenye ile listi ya TFDA ya wakati huo zipo kwenye fourth schedule. Alafu kuna hizi ambazo zinahitaji cheti cha daktari ama cheti cha dawa ni fifth schedule. Kwa hiyo hizi huku zote hizi unaweza ukauza bila kuwa na bila unayemuuzia kuwa na cheti cha dawa, lakini hizi huku ni lazima na sharti unayemuuzia awe na cheti cha dawa. Kwa ukiangalia hapa unaona dawa zote hizo, iko Whitfield ointment, iko ibuprofen, ziko eugenol, iko dental floss, clove oil, zote hizo hazihitaji cheti cha daktari ama cheti cha dawa. Kuna acetyl salicylic acid, paracetamol, caffeine combinations, kuna mambo ya dawa ile ya aluminium hydroxide ambayo ni dawa ya au wenye matatizo ya vidonda vya tumbo au acid nyingi tumboni, wanatumia hiyo. Kwa hiyo hizo zote zipo kwenye orodha ya ambazo zinaruhusiwa kwenye DLDM ama ADDO, na sio lazima anayeitaka awe na cheti cha daktari. Lakini kuna ambazo zinaruhusiwa lakini lazima mgonjwa ama mteja awe na cheti cha dawa ama cheti cha daktari. Hizo ni kama amoxicillin capsules, kuna Anusol suppositories na dawa nyingine nyingi ziko kwenye hii orodha. Kwa hivyo kwa wewe ambaye unataka kufanya biashara ya duka la dawa muhimu ama ADDO, na ni haya tumesema ni maeneo ya vijijini au kwenye miji midogo, lakini pia lazima uruhusiwe na mamlaka, basi hii listi unapaswa uwe nayo. Hivi vitu vilivyoandikwa hapa ndio pekee ambavyo unaruhusiwa kuviweka kwenye duka lako la dawa muhimu ama ADDO. Ukienda kinyume na hapo ama ukaweka vitu vingine ambavyo ni zaidi ya hivi ambavyo viko kwenye hii orodha, manake utakuwa unavunja sheria. Na ukivunja sheria ama kanuni hizi ambazo zimewekwa na Pharmacy Council, maana yake unaweza kuadhibiwa. Sasa hakuna haja ya kwenda huko kwenye kupeana adhabu. Ni vizuri ukawa na hizi document alafu ukazingatia kuweka dawa ambazo zimeruhusiwa kisheria kwenye duka hilo la dawa muhimu. Usije ukaweka dawa kama injectables fulani fulani labda ili tu upate wateja na nini. Hapana, usifanye hivyo.
Kwa sababu hii listi imetengenezwa kwa makusudi kabisa kwamba kwa dawa hizi ambazo ziko hapa na kwa level hiyo ambayo ya mtoa huduma ambaye atakuwa pale na maeneo ambayo haya maduka ya dawa muhimu yanapaswa kuwa, basi haziwezi kuwa na madhara makubwa sana au hazihitaji uangalifu mkubwa sana kihivyo, japo uangalifu lazima uwepo, ila sio mkubwa kama dawa nyingine ambazo ni za level ya juu ama zinaruhusiwa kuanzia level ya pharmacy, hospitali na kadhalika. Kwa hivyo listi ndio hiyo, tuzingatie sana orodha hii na namna ya kuifikia nitakupitisha tena namna ya kuipata orodha hii. Unakuja kwenye website ya Pharmacy Council. Ukishaingia kwenye website ya Pharmacy Council, utakuja kwenye sehemu hii yenye downloads, halafu utakuja kwenye regulation and guidelines. Ukishakuja hapo itafunguka hii page hii. Kwa hiyo ikishafunguka hii, unashuka mpaka kwenye guidelines, alafu unakuja kwenye ADDO Medicine List, unabonyeza hapo kwenye hii alama ya PDF, basi document inafunguka. Unaweza ukaidownload, unaweza ukasave unakotaka kulingana na device na browser ambayo unatumia wewe. Mtazamaji wa PDK Generation, mpaka hapo tumefika mwisho wa makala hii. Tukutane katika makala ijayo. Bye bye kwa sasa.